Uniambie, usiku kucha mke wangu alikuwa anazungumza na mwanaume kwenye simu. Huyo mwanaume ni nani?
Mwanaume?
Unajifanya hujui? Hii siri wewe unajua. Leo utaniambia.
Zwudu!
Oh, karibu sana.
Asante. Jana uliniambia huwezi kunisaidia. Na tena ukaniambia mapenzi huwa hayashauriwi. Sasa vipi leo unanipigia simu na kuniita nyumbani kwako?
Relax brother. Unajua baada ya kukaa na kufikiria sana nikagundua kwamba napaswa nikusaidie katika hili jambo. Yote kwa yote nina surprise yako leo.
Surprise?
Yes, of course.
Okay. Ndo nimekuja.
Jamani raha, nasikia raha. Leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika. Ukinigusa yani kama umenishika. Penzi lako yani tamu kama pizza. Kwa kweli unajua kunichombeza.
Unajua siku zote katika mapenzi hakunaga mshauri sahihi. Bali mshauri sahihi katika mapenzi ni wawili wapendanao.
Jamani raha, nasikia raha. Leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika. Ukinigusa yani kama umenishika. Penzi lako yani tamu kama pizza. Kwa kweli unajua kunichombeza.
Inawezekana hawa wawili wapendanao hakupata nafasi ya kukaa chini na kuzungumza matatizo yao. Lakini kama wangepata hiyo nafasi, basi matatizo yao wangemaliza wao wenyewe. Nimekaa na ndugu yangu PD4. Nimemsikiliza vya kutosha. Lakini pia Salama nimekusikiliza na nimekuelewa. Kitu ambacho nimegundua kwenu nyinyi mnahitajika kupewa muda. Kwa hiyo kama hamtojali, ningeomba mzungumze nyinyi wenyewe na mfikie mwafaka wa matatizo yenu.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda. Hiki kidonda sijui lini kitapona.
Angalizo, msije mkafanya maamuzi katika hali ya miemko. Na mimi binafsi nitakuwa mfuasi wa maamuzi yenu. Yaani maamuzi yote yale ambayo mtaamua, mimi nitayakubali.
Ina maana yule kijana ndiye anayetembea na mke wangu? Kwa hiyo mke wangu ameitumia njia hii kama fimbo ya kunichapia. Kwenye hili amenifedhesha sana. Hapa lazima nifanye kitu. Nitafanya kitu.
Halo?
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima tu. Sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Sasa PD4. Mimi nishajiandaa hapa, ndo nataka kutoka hapa nyumbani. Sasa nilikuwa naomba tukutane kwa Mwarabu pale maeneo ya Kaomba Ba.
Sawa, natokea sio muda mrefu.
Aya, poa, usichelewe.
Sawa.
Jamani raha, nasikia raha. Leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza. Oh my love, kuna vitu vikinipanda mwilini, wewe ndo unayenituliza, kukuacha wewe haiwezekani, kwako mimi ndo nishafika. Kuna vitu vikikupanda mwilini, mimi ndo ninayekutuliza.
PD4. Nimeongea na Shem Tasha, ameniambia ukweli wote. Kama ulivyoshindwa wewe kukaa mbali na mimi, hata mimi nimeshindwa kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana. Kuwa mbali na wewe najiona mpaka kilo zangu zinapungua. PD4, katika mtihani ulioshindwa kufaulu ni kukosa penzi lako. Nakupenda sana.
Salama. Lakini hata mimi nakupenda sana. Lakini kwa kuwa wazazi wako hawahitaji wewe uishi na mimi, basi ni vyema tu tukaachana.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Kwa sababu mimi kuwa na wewe ni sawasawa kuilazimisha maji kupanda mlima, ingawa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naona ni vyema tu tukaachana.
Hapana PD4. Ukisema hivyo unakosea. Mimi najua unanipenda na mimi nakupenda wewe, na nakuhakikishia nitafunga ndoa na wewe PD4.
Tunapendana, tumeshibana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana.
Utafunga ndoa na mimi? Na vipi kuhusiana wewe na Salma?
Nisikilize mpenzi wangu, Naomba unipe muda kidogo nimuaminishe Sadi kwamba simpendi na simuhitaji kwenye maisha yangu, ila wewe ndo chaguo langu sahihi. Nakupenda PD4.
Niache mimi haiwezekani, wendo kwangu ushafika.
Naomba uniamini.
Tunapendana, tunapendana, tumeshibana, tumeshibana, tunapendana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana, tunapendana, tumeshibana, tumeshibana, tunapendana, tunapendana, hatutotengana.
Kwani unaingia ndani bila hodi? Unataka kunibaka tena?
Humu ni kwangu. Naingia muda wowote ule.
Lakini dada amekukataza kuingia humu.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kunijibu hivyo? Okay. Naomba nikuulize kitu. Wewe ndiye unalala na mke wangu humu ndani. Mke wangu huwa anaongea na nani nyakati za usiku? Nataka uniambie. Usiku kucha mke wangu alikuwa anazungumza na mwanaume kwenye simu. Huyo mwanaume ni nani?
Mwanaume?
Unajifanya hujui? Hii siri wewe unajua. Leo utaniambia.
Zwudu!
Hakika niwapongeze sana kwa maamuzi ambayo mmechukua. Hakika hayo ndio mapenzi sasa. Bibi anatabasamu, bwana anatabasamu pia. Unajua suluhu nzuri katika mapenzi ni ile inayofikiwa na wapendanao wenyewe. Lakini mtu mwingine akaja akaleta suluhu, hiyo suluhu haiwezi kuwa bora hata siku moja. Kwa hiyo nimetokea kupenda sana hiki nilichokiona hapa. Hongereni.
Mimi nashukuru sana blaza kwa kunirejeshea huyu, kwa sababu
PD4. Naelewa kila kitu, wala haina haja ya kujielezea sana. Shemeji, hivi ulimwendea wapi huyu kijana? Maana sio poa. Umemweka hapa.
Pamoja na mambo yote yale uliyomfanyia, bado unaona haitoshi. Umeamua uje umbake humu ndani, si ndio?
Nisikilize wewe mwanamke. Habari zako zote ninazo. Umeamua kufanya kosa kwa kulipiza kosa, si ndivyo? Umeamua kulipiza kosa kwa kufanya kosa?
Ananichiti, Ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara.
Sasa basi nitakuonyesha.
Zwudu, mwanaume gani? Mbona sikuelewi?
Unielewi? Kwa taarifa yako, huyo mwanaume wako mimi namjua. Sasa basi, wewe na huyo mwanamume wako nitawaonyesha. Nitawaonyesha.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara. Ziko wapi?
Kwa hiyo Kidawa, mmeona kufanya chumbani kwako haitoshi, mmeamua kuja chumbani kwangu sasa.
Hapana dada, mmeweka ameingia ndani bila hodi. Ulipotoka tu yeye kaingia.
Eti mume wako ameingia bila hodi. Kwa hiyo alivyoingia wewe ulishindwa kupiga kelele? Na kuuliza ulishindwa kupiga kelele? Kwa hiyo mimi nisingekuja, mngebimbili sana hadi kwenye kitanda changu. Kwa hiyo ulikuwa unaona raha jinsi anavyokushikashika, si ndio? Sina kuuliza wewe. Yaani mimi nachoka na huyu Kidawa.
Hapana dada. Unanikosea. Unanikosea sana. Kama uniamini, kwa nini ulinileta hapa? Iko wapi huruma yako kwangu? Kama umekuwa mtu uniamini, ni bora ungeniacha mtaani. Niwe natangatanga. Kwa nini niishi kwako bila amani, pasipo kuniamini kitu chochote? Mume wako amekuwa kila siku mtu kuniandama, na wewe pia uniamini. Kama ndo hivyo, naomba nirudi nyumbani. Naomba nirudi nyumbani.
Hapana mdogo wangu. Kaa Kidawa. Usilie. Najua nimeongea kwa ukali, lakini ni hasira tu. Naomba unisamehe mdogo wangu, lakini nikushauri kitu. Ukiwa humu ndani ukumbuke kufunga mlango, sawa? Kwa sababu yule ashindwe kufanya kitu chochote. Usilie mdogo wangu, niahidi kama hutolia tena. Niahidi mdogo wangu hutalia tena. Usilie mdogo wangu, nakupenda.
Ndio. Sasa bwana, kama tulivyoongea na nimefuatilia mawasiliano yake, nimegundua leo ana miadi ya kukutana na huyo kijana hapa. Sasa ninachokiomba, tukae tusubirie. Tutakayemuona naye huyo ndio tutadili naye. Eh?
Okay, sawa. Kuwa mpole. Sawa.
Sawa.
Siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote lofanya kwake ye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye